Takriban watu 40 wameuawa katika milipuko kadhaa nchini Afghanistan iliyotokea katikati ya mji wa Kabul kwenye kituo cha utamaduni cha Washia. Milipuko hiyo imetokea katika maadhimisho ya miaka 38 tangu Afghanistan ilipovamiwa na vikosi vya Kisovieti. Watu wengine 200 wamejeruhiwa kwenye shambulio. Shirika la Umoja wa Mataifa la Watoto UNICEF limesema mwaka 2017 ulikuwa ni mwaka mgumu kwa watoto walio kwenye maeneo yanayokumbwa na migogoro. Nchini Yemen, watoto wapatao 115 walikufa mwaka huu 2017. Na huko Sudan Kusini, watoto walitumikishwa kama askari katika maeneo ya mizozo. Raia wa Liberia wanasubiri kwa hamu matokeo ya uchaguzi wa urais. Je, kati ya mwanasoka wa zamani George Weah na makamu wa rais Joseph Boakai, ni nani atakayeibuka mshindi?
It's a day that Liberians will make the choice.
Atakayeshinda kwenye kinyang'anyiro hicho atamrithi Rais Ellen Johnson Sirleaf.
On the line, so I
Jeshi la Uganda limewaua waasi 100 wa kundi la Uganda Muslim huko mashariki mwa Kongo. Kundi hilo linadaiwa kuwaua askari wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa. Kambi 8 za waasi hao zimeharibiwa katika operesheni ambayo wanajeshi wa Kongo pia walishiriki. Ukraine na waasi wanaoiunga mkono Urusi wamebadilishana wafungwa wa kivita katika jimbo la Donetsk. Hatua hiyo imewezekana baada ya mazungumzo yaliyosimamiwa na kanisa la Orthodox la nchini Uturuki kufanyika. Wapiganaji wa Ukraine walikuwa wanapambana na waasi wanaoiunga mkono Urusi.